Kliniki hiyo iliyopo katika vilima vya Morop, kaunti ya Baringo, huenda ikabomolewa baada ya serikali kukosa kulipa deni la shilingi milioni 2 kwa familia ya mzee Chepkoimet. Mzee huyo alikodi shamba hilo kwa serikali na tangu ilipojengwa miaka 18 iliyopita hajawahi lipwa. Kwa sasa familia ya mzee huyo ambayo imekuwa ikifuatilia kodi hiyo inatishia kubomoa zahanati hiyo iwapo hawatalipwa.
Na tulikubaliwa kwamba italipwa na CDF. CDF haijalipwa mpaka saa hizi.
Hii shida sasa ya compensation ndio imeleta shida ya tusiendelee kujenga facility vile inatakikana, kama maternity wing hatuna, lab hatuna.
Haya yakijiri, wakazi wa Lomut, kaunti ya Pokot Magharibi, sasa wanatabasamu kutokana na ujenzi wa zahanati katika eneo hilo. Zahanati hiyo ina vifaa vya kushughulikia afya ya kina mama pamoja na kituo maalum cha kushughulikia ugonjwa wa malaria.
Kwa sababu zamani tulikuwa tukisalia nyumbani, tuliona shida mingi sana. Kuna wengine damu inaisha na hakuna mwenye anamsaidia, na kufa tu hivyo.
Zahanati hii inajengwa wakati ambapo wakazi wamekuwa wakilalamikia ukosefu wa miundo msingi bora pamoja na vituo vya afya katika eneo hilo. Diana Rose, QTV.